Naam, tutasimama upande wa haki, tutasimama upande wa Mungu, hata kama wote watakuwa kinyume na Mungu, hata kama wote watakuwa kinyume chetu, lakini tunaamini kwamba imani kabisa, imani kabisa ni kutokuona mwingine anaonewa, ni kutokuona mwingine ananyanyaswa, ni kutokuona mwingine anaumia alafu wengine wakifurahi. Hapana, hapana, hapana. Hatutakuwa na maana ya kuokoka, hatutakuwa na maana ya kuwa na Mungu. Mungu ni kitu gani? Ni tafsiri tu ambazo walizileta wazungu kwa makusudi mabaya, lakini Mungu kabisa, Mungu kabisa ni hataki wengine waumizwe, wengine wafanyiwe mabaya, alafu wengine wakae kwenye nafasi hizo huku wakisema kwamba mnaenda mbinguni, wakati huku wanatabiriwa mema, wanaendelea na dhambi, lakini wanatabiriwa mema tu. Hapana, hapana. Injili kabisa ni kukutoa kwenye mateso, hata kama utaumia. Ni mfano wa mtu anapokuwa kwenye moto, inatakiwa umtoe kiustaarabu. Huyo unaweza kumtoa hata kwa mateke, kwa ngumi, kwa kumburuta, ili mradi tu atoke pale. Injili kabisa ni upanga ukatao kuwili. Injili ni upanga. Hivyo mioyo ya waovu inakuwa inachomwa inavyoambiwa ukweli, inakuwa inaumiwa, inakuwa inaumia, inakuwa inaumia, kwa sababu dhambi kabisa, ugonjwa kabisa, ili utolewe, sindano ile inauma, inauma. Kwa hiyo Mbarikiwa kuusema ule uovu, ndipo waovu wanaumia sana. Kuusema uovu kwa namna yake na ilivyo vile vile, bila kuiletea fafanuzi, bila kuiletea fafanuzi ambazo zinaonekana ni za hekima. Hapana, hapana, hapana. Hekima ni kunyoka nalo jambo ambalo linaonekana wazi kwamba hili ni tatizo, sio kulifumbia macho, sio kulidadavua tofauti na linavyoonekana. Dhambi kabisa inatakiwa uinyokee, uieleze wazi peupe. Tungekuwa tunaficha dhambi, ukiwa unaficha dhambi hauwezi ukabadilisha watu wanaokufuata. Ukiwafichia watu makosa watashindwa kukuamini. Aidha labda uko kwenye dini ambazo zinatabiriwa mema na kuambiwa kupokea baraka hewa labda, lakini injili kabisa, injili kabisa ni upanga. Unapoambiwa ukweli lazima uchomwe, lazima ikuchome, lazima igawanye nafsi na roho, lazima iwake kama moto, kwa sababu ni ukweli ambao hukutaka mtu mwingine ajue. Kwa hiyo amini usiamini, hivi ndivyo neno la Mungu linavyotakiwa liongelewe kwa mtu awaye yoyote. Na injili sio kuchambua watu fulani wa kuwahubiria, sio kuchambua watu fulani maskini, wenye dhiki, wenye matatizo, wenye madeni, ndio waambie kwamba umekosea hili, umekosea hili, ili hali watu wenye ngazi fulani wasiambiwe ukweli. Hapana, huyo sio Mungu. Mungu kabisa ananyoosha jambo tangu enzi na enzi za Biblia, tangu enzi na enzi za Biblia. Yohana asingemwambia Herode kwamba ni si vema kuchukua mke wa nduguyo, na asingekatwa kichwa, asingefanyiwa yale, ila kwa sababu aliongea ukweli ndio maana alichukuliwa vile. Mbarikiwa, ukweli wake ndio uliomuingiza kwenye shida na changamoto, lakini ni ukweli kabisa kwamba alikuwa na nyoka na dhambi na ubaya wa wabaya. Na si hatutaacha kufanya mema, kwa sababu mema kabisa yanawatoa watu kwenye matatizo. Na mimi nikiishi kinyume na Biblia, na mimi nitakuwa na sapoti uovu. Hapana, hatuwezi kusapoti uovu, kwa sababu uovu huharibu nchi, huharibu nchi. Hapana, hapana, takiwa tugeuke, tubadilike.